Baba, nakuomba unisaidie mwanao. Baba, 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 nakuomba nisaidie baba yangu, nateseka huku nilipo.
Unapokwenda sio sehemu salama. Rudi, sio sehemu salama. Rudi.
Siwezi kurudi, siwezi kurudi, niko tayari kufa. Niueni, niueni mpaka nimpate Kitana. Kitana, oh mwanangu Kitana, niko tayari kufa.
Kitana mama, oh Kitana, Kitana, eh, Kitana.
Ni wewe bibi?
Ndiyo, ni mimi Nyanza.
Hii inawezekana vipi wakati himaya ya Mantare inatambua kwamba wewe tayari umeshakufa? Hata mimi najua kwamba bibi yangu ameshakufa muda mrefu sana.
Kama ningekuwa nimekufa usingeweza kunigusa. Si umenigusa, umeniona ni mimi mwenyewe kabisa. Nilifanya tu hivyo ili iaminike nimekufa, niweze kutimiza mipango yangu.
Bibi, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wakati wote kipindi mimi nateseka katika himaya hii ya Mantare? Wakati unajua mimi nilitakiwa niwe kiongozi mkuu katika hii himaya. Bibi, nateseka. Bibi, nakosa haki zangu za msingi katika himaya yangu mwenyewe. Ulikuwa wapi bibi?
Hayo yote nayajua, ila kosa unalolifanya ni kuwa karibu na Zengeni, binti ya chifu. Hupaswi kuwa karibu naye.
Mimi nafanya yote haya kukamilisha mpango wangu. Najua fika nikiwa na Zengeni nitafanya nusu ya mpango wangu ninaotaka kuufanya. Zengeni ananipenda sana mimi, lakini mimi sina hisia na yeye. Kwa hiyo kumleta karibu Zengeni atakamilisha mpango wangu mzima ambao mimi naufikiria katika kichwa changu.
Mambo hayako hivyo unavyodhani wewe. Hilo ni kosa kabisa. Achana na Zengeni. Mpango wako utakamilishwa na mimi. Nitakutengenezea mpango ambao hautakuwa na mashaka.
Sawa bibi, ina maana yule aliyekuwa anakuja kwa picha ya mwanamke mzuri ni wewe?
Haswa ni mimi Nyanza. Mimi nina uwezo wa kuja katika hali yoyote kwa wakati wowote unaotaka. Na hata unavyolalamika kwamba nilikuacha, sikukuacha. Mimi nilikuwa na wewe bega kwa bega kila unapokuwa. Na ndio maana umefikia hapo ulipo.
Hila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba.
Mkuu, tayari nimeshafanya maandalizi yote ya safari.
Safi sana Tazira. Sasa tunaweza tukatoka ndani ya himaya ya Mantare.
Samahani mkuu, bado hujaniambia kwa nini tunaondoka, ili hali himaya ya Mantare bado inahitaji uwepo wako. Pia tunaondoka tunaelekea wapi?
Himaya kwa sasa haihitaji uwepo wangu, na tunakoenda ni mizimu pekee ndo anajua. Tunachotakiwa kufanya ni kuanza safari tu, hayo mengine si jukumu letu kwa sasa. Hakikisha unaacha alama ya kuonyesha kwamba Ngalewa hayupo, na yeyote atakayehitaji msaada wetu basi aweze kutupata.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Ngalewa mama ye, ngalewa wo, ngalewa. Ngalewa mama wo, ngalewa. Ngalewa, ngalewa mama ye.
Aje kuinua mkono wako na kumpiga Malkia ingali unajua yule ni mama yako. Huo ujasiri umeutoa wapi?
Lakini baba alikuwa anajaribu kumtukana marehemu mamangu.
Kelele wewe! Kwa hiyo akimsema mama yako ndio una haki ya kumpiga?
Sawa, naomba unisamehe baba.
Zengeni, naona sasa umekuwa na kiburi. Ni bora sherehe za mavuno zifike, upate mume, uolewe, ukaishi huko mbali na mimi. Ondoka.
Dizonga, nahitaji kujua ulikuwa ukizungumza nini na Malkia mkubwa, maana nimekuona dhahiri kwa macho yangu ukiwa unazungumza naye.
Mlinzi mkuu Faru wa Zamba, ni kweli nilikuwa nikiongea na Malkia na alikuwa akinipa taarifa kuwa kuna mipango asili inaendelea ndani ya himaya. Kuna baadhi ya watu wanahitaji kumpindua chifu, na pia alinisisitiza niwafuatilie watu na nijue ni wakina nani.
Nisikilize Dizonga, wewe una majukumu makubwa sana sasa hivi. Unaelewa fika kuwa himaya iko katika taharuki kubwa. Sasa hivi tunatakiwa kuwekeza akili zetu na macho yetu kumtafuta Kitana popote pale alipo. Hutakiwi kupewa amri na mtu yoyote zaidi ya chifu na mimi mwenyewe. Usisikilize taarifa ya mtu yoyote.
Lakini mkuu.
Lakini nini Dizonga? Nimekwambia nisikilize mimi pamoja na chifu ndio tunaweza kutoa amri. Hayo maneno yote yanayozungumzwa ndani ya himaya hayana ukweli, yapuuze. Ni uvumi na uzushi. Wewe unatakiwa kuwekeza akili yako kumtafuta Kitana, usiatilie maanani. Umenielewa Dizonga? Fanya hivyo, unaweza kuondoka.
Rafiki yangu, sasa naona umeamua kunitia aibu. Haiwezekani nakwambia kitu cha siri kabisa ndani ya nyumba yangu mimi na mke wangu, na nakuja kwako kwa lengo la kupata msaada ili niondokane na tatizo linalonikabili. Cha ajabu mwenzangu, unaenda unayatangaza kabisa maneno.
Ah, Nombo, kweli nimeamini tenda wema nenda zako. Yaani wema wangu tena sasa hivi unaniponza. Mimi nimejitahidi himaya kwa himaya, poli kwa mapoli, nikutafutie dawa. Leo hii tena unakuja kuniambia mimi nimekutangazia nini? Nombo, hebu jaribu kukaa na mke wako. Ina maana unataka kuniambia uliniambia mimi tu, hata mke wako alikuwa juu?
Sio kwamba mimi nakutia wewe lawama, huu ni ukweli. Swala lile tumeongea mimi na wewe, hakuna mtu mwingine siku ile pale. Lakini angalia ulichokifanya. Baada ya kunitafutia dawa, dawa unatafuta na aibu pia unanitafutia ndani ya himaya hii. Angalia, nitaficha wapi mimi uso wangu ndani ya himaya hii ya Mantali? Kila mtu anajua kuhusu mimi. Manyakenda, hii kwangu ni aibu.
Ah, Nombo, ina maana kweli kabisa umekosa imani juu yangu? Sikiliza nikwambie, jaribu kumchunguza mke wako. Hawa wanawake wakishaona tu mwanaume sasa hivi nyonyomi ambelegeje, hawezi kuvumilia. Huyo huyo tu mke wako ndo kayatoa.
Manyakenda, mimi nakosa imani kabisa na wewe katika hili. Wewe ndio chanzo cha mambo haya yote kutapakaa ndani ya himaya hii.
Haya. Lakini zingatia dawa zangu ili shujaa wako aendelee kupambana vitani.
Wacha kurukutanta mantetele. Mzee Lukindo, nilishakwambia huko ambapo unapoelekea sio rahisi kutoka salama, maana msitu wa kifo hakuna yeyote aliyewahi kwenda huko akarudi na kutoka salama.
Mwenye mkuu, kuhusu swala hili la mwanangu Kitana, sitorudi nyuma, nitasonga mbele mpaka nimpate mwanangu Kitana. Kitana, mwenye mkuu, sitaki kumpoteza Kitana.
Sawa, lakini unaonekana una kiu kubwa sana ya maji.
Ndio, na kiu ya maji.
Hivi mama, unaona kabisa kweli hii ni sawa? Kwa nini baba atumie mamlaka yake ya kiutawala kunyanyasa na mimi? Mbona analazimisha mimi kuoa? Tena kumuoa mwanamke ambaye nisiyemtaka? Kwa nini nikaoe mwanamke kwenye himaya nyingine? Haya, vipi kuhusu usalama wangu? Na vipi kuhusu tabia zake? Na vipi kuhusu tabia za kiutawala wao kule kwao? Mama yangu, hata himaya yetu ya Suve ina mabinti wazuri, tena mabinti wenye heshima. Nilitamani hata wewe mamangu basi wa upande wangu niambie wewe binti wa hapa hapa. Sio kwenda kunipoteza huko.
Geza mwanangu, hata mimi mama yako niliolewa hivyo hivyo, na hii ni kutokana na mila na desturi za tawala hii. Haiwezekani uende ukamuoe mtu ambaye sio wa chifu. Mtoto wa chifu anatakiwa muoe mtoto wa chifu mwenzie ili tawala ziendelee kutawala. Je, ukienda kumuoa mtoto ambaye sio wa kichifu unafikiri itakuwaje? Atakuwa haelewi tawala zetu. Ni sana utakuwa unajisumbua tu. Lakini mimi mwanangu nilikuwa naona ni jambo zuri tayari ulifanya babako.
Mambo huwa yanabadilika. Tusikalili utaratibu huo kila siku. Alafu mambo kulazimishana kuoa yameshapitwa na wakati. Sawa, mimi ni mtoto wa chifu, lakini nataka mimi kufanya maamuzi yangu ambayo naona kwangu ni sahihi. Sio kunipeleka huko mbali. Kuna faida gani ya mimi kwenda kuoa huko? Mama, imefikia wakati baba analazimisha mimi kwa kunipiga. Na wewe unakuwa upande wake. Sioni hata siku moja ukinitetea mimi.
Kama amekupiga nikupe pole mwanangu. Lakini kwa macho ya ndani mkubwa akosei. Yaani yeye yuko kwenye lengo zuri tu, yuko kwenye kukuweka sehemu nzuri. Ukichukua mwanamke wa himaya nyingine ambaye sio mtoto wa chifu, kila kitu kitaharibika, hata urithi utapotea. Lakini kuna kuomba mwanangu, msikilize babako, nisikilize na mimi mamako. Sawa baba?
Mama, lakini hii haiko sawa. Nilitamani na mimi mniache nifanye ninachotaka. Lakini hata wewe unashindwa kwa upande wangu. Sijui kwa nini kila siku upo na baba tu, unamsikiliza baba kila anachokiamua yeye unaona kama yupo sahihi.
Hapana Geza, wala hatukuonei. Sisi tuko katika mila na desturi na hatuwezi kukupotosha. Mimi nachokuomba fanya kama anavyokuambia babako, afu uone matokeo yake yatakuwaje. Nisikilize mamako. Sawa baba?
Je, wewe ni mtu mwenye matumizi makubwa ya mtandao na unatumia pesa nyingi sana kumaliza kwenye bando? Kama jibu ni ndio, basi solution yako imepatikana leo. Ni Chris Bando pekee. Chris Bando anakupatia bando za Halotel kwa shilingi 10,000 tu, unajipatia GB 10 na kuendelea. Na kadri unavyozidi kuongeza pesa ndivyo GB zinavyozidi kuongezeka. Ndugu zangu, Chris Bando ni uhakika. Bando hizi zinadumu kwa muda wa miezi 8. Unachotakiwa kufanya ni kuwatumia ujumbe au kuwapigia simu na kutuma pesa ili uweze kuunganishwa na bando bei kitonga. Chris Bando anapatikana kwa namba 0766 586 527 au kwa namba 0615 75 43 03. Wakati unaendelea kuangalia namba, wache mimi niendelee kuperuzi. Chris Bando, bei kitonga.
Nimempa mama siku 2 awe anamrudisha dadangu Kabula, La sivyo nitakachomfanya kile kichwa chake kitakuwa halali yangu. Maana kazoea hiyo tabia. Kanitoa mimi kaona haitoshi, kaamua kumtoa dada yangu. Siku mbili amrudishe dada yangu.
Mume wangu, jaribu kuwa na moyo wa msamaha. Yule ni mama yako na atabaki kuwa mama yako. Mama hata kama akikosea, huwezi ukamshutumu kwa namna hiyo.
Mke wangu, wewe leo ndo kumtetea mamangu? Mangapi ametufanyia kwenye familia yetu mpaka mimi alidiriki kuniua. Nimshukuru tu Kitana kanirudisha. Leo bado upo upande wake. Hebu fikiria mara mbili, mke wangu.
Hapana mume wangu, tunatakiwa tufuatilie kwanza hili jambo tupate uhakika, kwa sababu hatuna uhakika na hili jambo, tunahisi tu. Alafu kingine ni yani, anaonyesha ya kwamba ana uchungu mkubwa sana juu ya mtoto wake. Mi naomba urudishe tu moyo wako vizuri, mume wangu, naomba umsamehe. Yule ni mama na atabaki kuwa mama. Naomba unisikilize mume wangu, kwenye hii dunia kitu cha thamani ulichonacho ni mama yako tu. Yule ndo mama yako aliyekuzaa, yule ndo mama yako aliyekulea. Hata kama ana mapungufu yake, ni binadamu. Mi ninachokiamini, wifi yangu ameenda kwenye mizimu ya mababu zetu. Kwa kuwa na amani, usiweke fikra mbaya juu ya mama. Huenda hiyo tabia ameshaacha. Alikosea mara moja, sidhani kama anaweza akakosea tena, tena kwa binti yake pekee anayempenda. Tafakari mara mbili, mume wangu.
Nashusha moyo tu kwa vile ni wewe unayeniambia, lakini sio yeye. Yule sio mtu wa kumsikiliza hata mara moja. Yule ni nyoka. Nashusha moyo kwa ajili yako mke wangu.
Nafurahi kusikia umekubali.
Mtukufu, ni kweli, ni kweli, damu ya mzaliwa wa kwanza inahitajika.
Unamaanisha nini Tano? Mganga mkuu wa himaya, ni kitu gani umekiona?
Nimeona jambo lingine mtukufu wangu. Damu hiyo ikipatikana, Mantare itakuwa huru, na damu hiyo ni ya binti.
Unamaanisha binti huyu Kitana?
Ndio huyo huyo chifu wangu. Damu ya Kitana ikipatikana, basi himaya yetu itasalimika na tutakuwa huru, na mwanao akasalimika.
Kwa nini Ngalewa hakuliona hili? Inawezekana ana mpango mbaya dhidi yangu.
Ndiyo, Ngalewa ana mipango yake ya siri, lakini mtukufu wangu mpendwa, nilishakuonya sana dhidi ya hili, lakini haukutaka kunisikia chifu wangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha Kitana anapatikana, awe hai au amekufa. Sipo tayari kuona mwanangu Zumo anapotea.
Sio kwa mara ya kwanza kumwona mtukufu Zumo akiwa anatembea peke yake bila mlinzi. Hivi waga anakwenda wapi? Siwezi kukubali nipite hili bila kujua undani mwake. Mimi ndo Manyikenda.
Naona ushaanza kuzoea mazingira sasa.
Ndiyo, nimezoea. Nipo hapa nafumua nywele, maana nimekaa nazo kwa muda mrefu sana. Vipi, ulifanikiwa kuwapata wazazi wangu?
Hapana, sijabahatika kuonana nao, maana nimeenda kwenu sijakuta mtu. Lakini usijali Kitana, bado naendelea kufanya jitihada za kukutana nao ili kuwajulisha kuwa wewe upo salama.